Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi kingine. Kipindi hichi kinahusu namna ya ku log out Facebook katika smartphone yako. Nadhani wengi wanashindwa, kiasi asilimia kubwa wengi wanashindwa ku log out kwenye smartphone zao kwa sababu ni kitu ambacho kidogo kimejificha kidogo. Kwa hiyo inabidi ukitafute ndipo log out. Kimejificha kidogo. Njia hii ni rahisi sana, wala usiwaze. Tuta log out afu kisha tena tuta log in ili kuirudisha account. Hili jina kama unavyoliona hapa, Dmend Music, ndo ninalotumia mimi kwa upande wa Facebook. Vile vile hii unayoangalia ni DMENDTV, angalia hapo chini. Usisahau kubinya subscribe button iliyoko mbele yenye maandishi mekundu hapo, unaibinya hiyo kidogo, itakuletea kakengele kale, utakabinya tena. Sasa tunakwenda kuanza kipindi chetu, maana sio muda wa kupiga siasa, ni muda wa kuonyesha kile ambacho tumekusudia. Kwanza kabisa itabidi tutafute zile menu ambazo zinakuwa kabisa juu. Nadhani ukurasa wako wa Facebook utakuwa kama hivi, utakuwa kama hivi, maana hapa nimegeuza simu. Utakuwa kama hivi kama simu yako umeisimamisha, utakuwa hivi umenyooka vizuri ukurasa wako wa Facebook. Kwa hiyo menu zetu ambazo tunazitumia hapa ni hizi hapa juu, hizi hapa juu, menu hizi hapa juu ndio tunazozihitaji. Kama unavyoona zilivyojipangilia hapo, kwamba hapa utaona kama kibox hichi utaachana nacho, utaona kama viwatu hivi hatuvitumii, utaona kama hii kengele hiyo hatutumii, ila hii hapa ndo tunakwenda kuifungua ili twende tukatafute key ambayo imejificha ya kulog out. Kwa hiyo utabinya, ukishabinya itakuletea jina lako hapa, kama una mapeji nini, kila kitu itakuletea hapa juu. Sasa utashuka chini, mpaka ukute sehemu iliyoandikwa log out. Utashuka chini, zamani kidogo imejibinya. Utaendelea kushuka chini mpaka ukute sehemu iliyoandikwa log out. Hata kwenye smartphone, hata iwe ni laptop nayo ni hivyo hivyo, utaenda kwenye key ile ile. Nadhani tumeona pameandikwa log out, key hii hapa, hii iliyoandikwa log out. Nao utaibinya mara moja itafunguka. Utaibinya kama hivi mara moja namna hiyo, itafunguka kama unavyoona hapo, ina log out. Ndugu mtazamaji, endelea kushare video zangu, angalia nyimbo zangu katika ukurasa huu wa YouTube, katika chaneli hii nina nyimbo zisizopungua chini ya 12. Zipo ambazo zinafanya vizuri kama nyimbo inayoitwa Nakupenda. Endelea kuangalia, endelea kunisapoti mimi kama msanii, mimi kama mtu wa mafunzo haya. Mwisho wa siku tutakuja kufika sehemu ambayo tunaitegemea kufika. Naona mtandao kidogo unasumbua, Mtandao kidogo unasumbua, ya tuifanyie urekebishi kidogo, tuifanyie urekebishi kidogo. Kama unavyoona imekuleta moja kwa moja kwenye sehemu hii ambayo imeandikwa tap to login, utaachana nayo. Hii hapa account ndio nimetoa ku log out. Kama una account anakuambia hapa chini log into another account. Kwa kama una account nyingine uta log in, ila kwa sababu tayari mimi nina account hii hapa, kwa hiyo nitabinya tena ili ni log in. Nitasoma soma. Kama unavyoona tayari ime log in. Kwa wale simu ambazo sio tablet utakuta imekaa kama hivi. Hata mwenye simu ya kawaida tu utakuta imekaa kama hivi. Kwa hiyo utaendelea kufanya mambo yako baada ya kulog in kwenye akaunti yako. Naomba nikushukuru na nikutakie siku njema. Nami nasema asante kwa kunisikiliza. Tutaonana katika kipindi kingine kijacho.